Msalam tulla barakatuh.
Kheri.
Kheri sana.
Hatuonani.
Wallahi nipo.
Sasa tumekuona leo maulidini hapa mwalimu. Hebu tuambie maulidi unayazungumziaje?
Taban, kwanza nafarijika sana katika maswali ambayo nilikuwa nikiyatamani kuulizwa ni maswali kama haya. Hili swali zuri sana. Hii maulidi lazima watu waelewe.
Ndio.
Ukubali, ukatae, whatever yani. Hili jambo lipo na watu hawafuati maulidi, na wale wanaochukua fursa ya kusema vibaya maswala haya nasema waache. Kwani nasema waache? Unapoyasema haya kwa ubaya, example namna walivyo, na mimi huwa napenda sana kuwataja, hususan mtu akileta comment kuhusiana na Bwana Mtume wetu Muhammad sallam, lazima wapo hawa wanaoitwa sijui Muhammad Bachu, mtoto wa Bachu huyu Muhammad Bachu na wenzake watoto wa Baheru kutoka pale katika ardhi ya Mombasa, na wote wakina Kasim Mafuta.
Mtoto wa Bachu.
Napenda sana kuwataja. Kwanza nafarijika sana nikiwataja kwa sababu hawa wahuni wanaomsema vibaya Mtume na wanaosema vibaya maswala haya ya maulidi waelewe na wafahamu kwamba hawapambani na sisi, wanapambana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swala la kujiuliza, ugomvi baina yako wewe Muhammad Bachu na jopo lako na wale wote mnaonitizama mnayoyakataa maswala haya kuwa hayapo, Mtume ya kufanya, si lazima ati swala ambalo atakuwa amelifanya Mtume na Mtume amelifanya. Kuna mambo sisi tunayafanya Mtume hakuyafanya.
Ndio.
Mfano wewe unaishi Zanzibar, Mtume aliishi Zanzibar?
Hapana.
Wewe unakula biliani, Mtume alikula biliani? Na wanasema hii ni mifano ambayo haipo. Kwa hiyo tunasema ni mifano ipo. Yaani maulidi iachwe kabisa ili upate salama na ili wapate baraka, kwa sababu ukisema maulidi vibaya unakuwa umemsema Bwana Mtume sallam. Kwa sababu ya kujifunza mengi sana katika maulidi yapo. Katika maulidi husoma Qur'ani. Qur'ani ni maneno yake Allah. Lakini ndani ya maulidi hupatikana mawaidha. Yote haya Allah katuwasia ndani ya Qur'ani. Qur'ani imesomwa wala alhamdulillah, na Qur'ani ni shifa sisi watu wa tiba.
Ndio.
Qur'ani ina ayatu tamkini. Wasikie ayatu tamkini, hizi ni aya za kuweza kubatilisha, lakini ayatu ibta'u sikhri, aya za kubatilisha uchawi. Lakini aya za kufungua mwili. Kuna watu wana mili imefungwa. Kwa hiyo Qur'ani inayosomwa manake kama umefungwa inakufungua. Hilo la kwanza. Lakini pili, yanatolewa mawaidha. Mtu kumwambia kama vilivyosema Sheikh wetu wakata Ngorongo, sema watu wameambiwa watu tumche Allah, watu hawaswali. Ujue sisi katika kupokea tuko different sana. Kuna mtu mwingine anapopokea anafanya kazi hapo hapo. Hizo ndivyo ilivyokuwa nafsi. Mtu alikuwa aswali akaambiwa ukubati min taaliku swala, yatakayokuja kumpata mtu mwenye kuiacha swala, huyu akaswali. Hiyo ni faida, sio faida? Faida kubwa sana. Kwa hiyo maswali ya maulidini humu yaliyokwemo usiyaletee comment wala judgment. Maulidi yapo na sisi tutaendelea kumswalia mpaka kieleweke, hususan kwa vijana pia wanaonitizama. Nichukue fursa hii.
Sasa tunazungumzia watoto wa Bachu, bado wamekuwa na comment kubwa sana kwamba kuona kwamba bado wanapinga. Unadhani sasa comment yako kubwa ikoje?
Comment yao nimesikia sana hata katika jambo linaanza la uongo uliokuwa katika Maulidi Barazanji. Nilifunga safari, nilikuwa katika ardhi ya, nilikuwa Dubai.
Ndio sir.
Nilipanda ndege kwa ajili ya muhadhara.
Yeah.
Yaani nilikuwa Dubai, nimetoka Dubai nimekuja Tanga kwa sababu ya shughuli hii. Mimi ni mpenzi wa Mtume.
Sallallahu alaihi.
Wallahi sana mimi ni mpenzi sana wa Mtume. Sio tajiri wala sio maskini. Lakini katika sababu yote kuna swala ya hadhara, wallahi hujitolea kile nilichokuwa nacho. Na wale ambao mko na maulidi msichoke kutuletea habari kama hizi. Napenda sana kwa sababu Wao wanachodai katika Maulidi Barazanji kuna uongo, lakini kuna ushirikina, maneno mabaya na ni mazito sana haya wanayoyasema. Tizama namna Allah anavyowadhalilisha. Ule mwadhara uliofanyika katika ardhi ya Nairobi pale, nilitamani sana kwenda, lakini nilikuwa mbali na Tanzania, na huko nilipokuwepo nilijaribu kufuatilia tiketi ya ndege nikakosa kwa sababu ya prosesi za kiserikali, namna protocol za kiserikali namna zinavyokuwa, lakini nilikuwa nafuatilia katika online, katika video. Kuna video moja mimi niko nayo katika simu, akitizama pale pale alipokaa katika kiti mpaka kimeloa jasho. Mimi naweza kuthubutu kusema Hiyo ninayo Sheikh.
Shehe, hiyo unayo?
Ile sio mikojo, ile sio jasho, ni mikojo. Na hiyo ni bakora anapigwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Hiyo sijui kitu kimeloa jasho, hilo dogo atakuja kujinyea yule. Na sisi dua yetu ni moja, anayemkataa Mtume, mi dua yangu huwa ni moja, Mungu kwanza amweke katika mwongozo sahihi aweze kuelewa Mtume ni nani, kwa sababu laiti asingelikuwa Mtume dunia isingelikuwepo. Ituelewane vizuri. Na nyie mnaosema maulidi ili mpate mafanikio, mpate baraka, mpate neema, mumpende Mtume na mumseme vizuri Mtume. Haiwezekani watu wakawa wanamshabikia wanaishabikia Yanga, Simba. Kuna wachezaji wala nguruwe wanashabikiwa, wanasherekewa, wanapewa maua yao. Tena wenda mbio ambiwe bwana Aziz Ki ukifa uozi na ukioza unuki. Namna gani?
Weje, kwa nini isiwe Mtume ambaye amesifiwa?
Kwa nini asiwe Mtume? Na wana maneno ya kushawishi vijana wenzangu mnaonitizama na mnaonitizama, wana maneno ya kushawishi Sheikh. Unaweza kusema kweli, yani wana maneno yao, lakini sisi tunasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Sisi tuskip kwa mashehe zetu, wazee wetu tuliwakuta wana mambo, na hawa wazee walirithi kwa wazee na wazee wamerithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallama. Kwa katika jambo limeibuka tu from nowhere likawa, halafu kwani msiwe na haya. Msemaji anasema, naongea lugha fasaha unielewe, haya ni miongoni mwa imani. Mtu asipokuwa na haya imani hana, sababu ni maneno hayo mazito sana ya watu fasaha wa kusema. Usipokuwa na haya wewe si katika waumini. Sasa wewe ni haya maneno, yani uanze kumcomment Mtume. Maovu mangapi yanaendelea?
Kwa nini tusidili huko?
Tusidili huko. Mashallah, tunamwona Sheikh Nuruddin Kishki alikuwa yeye akiyasema masuala haya, lakini mashallah alikaa na watu wakamuelezea, wale alhamdulillah. Leo unamtizama Sheikh Nuruddin Kishki. Mimi binafsi kuna mambo nakopi kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Anafanya mengi, mara amekwenda kufanya dawa, anakwenda vijijini, amekwenda Tanga, amekwenda wapi. Mtizame Sheikh Nuruddin Kishki.
Na labda Sheikh Firdaus, katika comment ambayo tulipita nayo tukasoma, kuna mtu anasema bwana Sheikh Firdaus anakuaga na hasira sana anapotajwa Mtume, hasa vibaya, hasa ile Tanga. Anasema Sheikh Firdaus kaongea kwa hasira sana. Sheikh, una hasira?
Lazima tuwe tu comment. Kwa sisi wengine huu ndio ugonjwa wetu. Hii ni masuala ya majalis kama haya ndiyo yaliyotulea, ndiyo yaliyofikisha karama na uwezo tuliokuwa nao kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Na siri nakupa Sheikh, ukiwa na desturi ya kumswalia Mtume Muhammad sallam, mimi niliwahi kupewa gari kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad. Tena niliwahi kupewa gari ya Alphard namba mpya kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume sallam. Nusu ya mali zangu, utajiri wangu ni kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Mpaka hapa nilipo, nusu ya mali zangu ni kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kwa nini ayani uone ambaye ni mkombozi, ni shifaa, ni sababu ya sisi kuipata pepo, lakini mtu aliyopotizama, yani mtu aliyopoteza uhai wake, mwisho asema ummati ummati, umma wangu. Hakusema mke wangu, hakusema watoto. Mtume alizaa na alioa. Sasa kwa nini mimi na tusimpambanie? Na sio kwa hilo tu kukasirika. Sisi tuna dua zetu Sheikh. Tunaweza kupiga vitu vyetu yani. Wewe usi comment katika ile ushirikina nini. Wale ambao wanaotutizama na mnaosema maulidi hazipo hivi na hivi, nasema mtakaoandaa zoezi la kuswala kuhusiana mvutano wa maulidi, mimi nitakuwa najitolea Tutakufanyeni jambo nyie. Mtoto wa Bachu jasho lilimtoka, mavi yatawatoka.
Sasa Shekhe, tunarudi sasa katika maadili yetu. Tumeona pia baadhi ya wanaume hasa vijana wetu hawa kutoka katika maadili haya ya Kiislamu, hasa katika kuingia katika hili swala ambalo limeibuka sasa hivi, hasa tunasema la ushoga, labda unalizungumzia.
Ushoga ukubariki. Kwanza licha ya Qur'ani au Bible. Ushoga, unajua Allah sisi katujalia ni binadamu, katupa akili ya kufahamu. Ni kitendo ambacho hata mnyama hawezi kufanya. Wakina baba wenzangu, mnakwama wapi? Wewe unamkuta mwanaume amevaa eleni Sheikh. Amevaa, wengine ucheza move hujifanya wanawake Sheikh. Haipo hii. Yaani kwanza vijana wenzangu wahitaji sana comment katika hili. Ushoga ukubaliki. Yaani wewe mwanaume kabisa unakubali kuitwa mke wangu. Mwanaume kabisa una ndevu. Ujue Sheikh, swala la ushoga lipo. Kuna mpaka wapiga madufu mashoga ilewe ile. Wapiga, najua wata comment katika hili.
Ndio
Kuna wapiga madufu mashoga. Mimi niliwahi kuletewa kijana kutoka Chamanzi. Huyu kijana yeye ni msompi sana wa nini wa dufu. Yule kijana alibadilika akachanganyikiwa akawa chizi shekhe. Anakunya haja yake anaila. Tulipomfanyia dua akapandisha mashetani, akasema huyu alikwenda maulidini akasoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani akaenda kukipuliza.
Kaenda kujizimua.
Yani kaenda kuvuta bangi. Kwa mimi ndio nikampata. Na katika mashoga hao pia natoa fursa. Kuna watu ni mashoga shekhe, hawakutaka kuwa mashoga. Kuna wengine wamerogwa kuwa mashoga. Ujue shekhe, kuna majini mashoga. Mtu anatupiwa jini shoga. Leo mimi hiyo imenikuta na kongamano kubwa sehemu moja inaitwa Mlamleni. Kijana kapandisha mashetani bana, shoga bana, na mamaka anakuja anasibisha kweli shoga. Kwa kuna wengine waliorogwa. Ukijikuta una dalili hizo, unajikuta unatamani tamani kuingiliwa, inawezekana umepewa vitu au usharogwa shekhe. Njoo Firdaus Dua Center kwangu, nitakufanyia dua bure. Kwa hiyo kuna wanaume waliokuwa mashoga kwa sababu ya kurogwa, wametupiwa majini shoga, wamekuwa mashoga. Na sisi ambao tunakaa katika vikao hivi tuchunge sana. Vikao hivi vinaweza kuwa ni faida kwetu na vikao hivi vinaweza kuwa ni hasara kwetu sisi. Vipi? Tumemswalia Mtume, imefanzika Qur'ani, alafu then baada ya hapa tunakuta kichochoroni na mwanamke, alafu then tunakuta hapo, natoka hapo na kwenda kufanya maasi. Yani unakuta mtu from yupo hayupo. Kwa hiyo sisi tumpende Mtume, tumpende kikweli kweli katika mioyo na katika kauli. Yani tuishi kimtume mtume, tutembee kimtume tume, tusiishi kimbosomboso wala kidamoni mdamoni wala kiselemani selemani. Tuishi bwana Mtume Muhammad, yani katika protocol alizotufunza, sababu Mtume ni kiigizo chema kwetu sisi. Kwa hiyo Mtume kama ni kiigizo chema kwetu sisi, lazima tumwige. Ushoga au kubariki. Lakini pia nitumie fursa hii shekhe kuwakumbusha watu kumwombea sana dua rais wetu. Rais wetu anahitaji sana dua. Nchi yetu iko na amani. Leo unatizama Waislamu wenzetu katika ardhi ya Palestina. Subhanallah, kuna cha kujifunza katika yanayotokea kwa wenzetu Palestina. Moja ya kujifunza, umetizama klipu za watoto waliolewa katika akhlaqi islam, tabia wamejengwa kimaadili. Mtoto amempoteza baba na amempoteza mama, amekatwa na miguu yake, anaulizwa na waandishi wa habari, vipi? Anasema Allah ni hakim. Mtoto amelazwa hospitalini, amepigwa risasi kapasuka ubongo huko nje, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hii ni katika kujifunza. Lakini ukiona mwenzako amenyolewa, zako weka maji. Tanzania tuko na amani, tuachane masuala ya ushabiki. Amani hii tuliyokuwa nayo inaweza kuondoka ndani ya siku moja, tukaitafuta ndani ya miaka 1000, kwa sababu unaweza kuwa na neema usijue thamani ya neema, ila siku neema ikikuondoka wallahi utajuta. Ni vigumu sana kutafuta neema. So that nchi yetu iko na amani, tupende sana kuenzi amani. Lakini huyu analinda amani nini? Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kuungana, kaanza yeye rais kutuunganisha utofauti wa madhehebu yetu, dini zetu, makabila yetu, basi tuungane, tushirikiane. Watanzania ni kitu kimoja. Kuna huduma za kijamii.
Zipo huduma za kijamii, huduma za kijamii lazima tushirikiane. Kama swala la ushoga hili ni swala la kila Mtanzania na linaweza kuondoa baraka katika nchi yetu. Kwa hiyo watazamaji, tumuombe sana dua rais wetu. Na Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa Watanzania, anayefanya makubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sasa Sheikh Firdausi, mimi na wewe nataka mimi niitikie ami kupitia dua ambayo tutamwombea mama yetu.
Inshallah tumwombee dua rais wetu na viongozi wote wa serikali. Lakini pia wilaya yetu ya Mkuranga tusahau mazuri yanayofanya mbunge Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, lakini na DC wetu dada yetu kipenzi ambaye yuko tayari kuketi chini kuwasikiliza watu. Yaani Mkuranga tuko na DC wa aina yake, anakaa chini anakusikiliza, anaandika maelezo yake. Lakini Mheshimiwa Abdallah Ulega, hii kata ya Mwandege ilikuwa haina shule, lakini leo zimejengwa shule nyingi sana, madarasa tena matofali ya kulaza, step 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 step, vyoo safi sana. Sasa Abdallah Ulega ni mbunge wetu, naye pia dua apate. Wilaya yetu ya Mkuranga safi. Inshallah tufanye dua kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na wale wote inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, Ya Rabbi, tunakuomba umjalie rais wetu, umkinge na shari, umkinge na fitna, uyajalie yale mazuri anayoyafanya rais wetu na viongozi wote wakinge na mabalaa na hasadi. Mwenyezi Mungu pia umjalie mufti wetu Saidina Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Tunasema rais wetu tutakulinda kwa dua. Inshallah toba.
Nikushukuru mwalimu.
Toba inshallah.